Msongamano wa wasafiri na uhaba wa magari ya usafiri wa umma ulishuhudiwa kwenye vituo mbalimbali vya magari katika kaunti ya Kisii, huku madereva wakionywa dhidi ya kurundika wanafunzi kwenye magari. Wazazi waliokuwa wakirejesha watoto wao kuelekea shule mbalimbali walilazimika kusubiri muda mrefu kabla ya kupata usafiri. Halmashauri ya usalama barabarani NTSA imetangaza operesheni ili kunasa magari yanayokiuka sheria za barabarani sasa ambapo wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa kwanza mwaka huu.
Abiria anakata pesa, lakini hakuna gari, haoni gari, wanaongoja kwa muda. Kwa hivyo kama ni askari hao watu wa kanjo wanalala, badala wanapitisha, wanatafuta hao watoto wanatembea tembea hapa, waingishwe magari waende. Hakuna mtu wowote mwenye anahusika na hiyo.
Kitu nasema kama memba ya matatu, sasa hii ni ufunguzi wa shule, shughuli ni nyingi ya watoto wanapelekwa shule. So naomba watu wetu sana tuchunge sheria za barabara, tusibebe watoto excess na tusiongezee watoto fare, sababu hata ikiwa maisha imekuwa ngumu, imekuwa ngumu kwa kila mtu.
Usafiri umetatizika kidogo, lakini ile kitu tunaomba hao manamba, madriver na makondakta wafanye jitihada, wafanye kazi ya haraka haraka, watoto ili waelekee shule salama vipoa.